Zelia Njeza, Rais wa Wakaguzi wa Ndani Tanzania. Tuko hapa Arusha kwa siku 5 kwenye mkutano wetu mkuu wa mwaka. Sambamba na mkutano wetu mkuu wa mwaka, tumeanza na mkutano wa viongozi wakiwemo wakurugenzi wakuu wa mataasisi ya umma pamoja na ya sekta binafsi. Pia wapo wakaguzi wakuu wa ndani kutoka sekta mbalimbali pia, na tuko hapa katika swala la kujifunza juu ya masuala ya utawala bora, viashiria pamoja na njia zaidi pia ya kuendelea kuboresha kazi zetu ili ziweze kusaidia taasisi tunazotoka ziweze kufanikiwa. Tutajadili mada mbalimbali ambazo zipo zaidi kwenye kuboresha utendaji kazi wetu kama wakaguzi wa ndani na pia kama viongozi. Kwa tutajadili mambo mbalimbali ya masuala ya mabadiliko ya hali ya tabia nchi, tutajadili masuala ya mifumo, digitalization, masuala ya innovation, masuala ya kutumia artificial intelligence pia tutajadili, na mambo ya fraud management nayo tutajadili. Kwa hiyo mada zote zimejikita kuwa tayari kutumikia, kuwa tayari kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu, mwisho wa siku kusaidia taasisi zetu kuweza kutimiza malengo yake. Sisi kama kazi yetu ni kuhakikisha kwamba taasisi zinafanya kazi kwa weledi unaotakiwa kitaifa na kimataifa, kama Institute of Internal Auditors. Kwa hizi ni mada endelevu, na kwa sasa hivi tumeziweka mada hizi tukiangalia mazingira tunayofanyia kazi yanabadilika kila siku. Sasa hatuwezi kuendelea kutumia triki zile zile tulizokuwa tukitumia miaka lesi ya 2000 kuanza kuzitumia miaka hii ya 2025 na kuendelea. Mambo yamebadilika, teknolojia imekuwa sana. Sio ile teknolojia ya kutumia Excel tu, lakini sasa hivi kuna teknolojia ambayo imeenda zaidi, ambayo inataka sasa sisi tubadilike pia kwenye utendaji kazi wetu, tuwe zaidi kwenye kulenga kuwa na muonekano pia wa kisasa hivi. Kwa kikubwa ndicho hicho. Tunajiweka kuwa tayari kuhudumia, kutoa huduma kwa taasisi zetu katika mlengo ambao mazingira yetu yanaruhusu sasa hivi. Tunawashiriki kwa huu mkutano wa viongozi, tunawashiriki zaidi ya 400, na kwa wakaguzi wa ndani ambao wataanza Jumatano tunawashiriki zaidi ya 700. Kwa hiyo mkutano wa viongozi tuko hapa Melia, lakini mkutano wa wakaguzi wa ndani tutakuwa pale AICC kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa. Chache ni kama miundo ya ukaguzi wa ndani ambayo haisaidii zaidi kwenye utekelezaji wa kazi zetu. Kikubwa kingine ambacho ni kuhusiana na masuala ya competence certification, tunataka zitambulike pia sheria ya ukaguzi wa ndani ili wakaguzi waweze kubanwa na wenyewe, lakini pia sheria itasaidia kuwapa weledi mkubwa wakaguzi kufanya kazi yao vizuri. Asante.
Kwa majina naitwa Juma Selemani Mkomi, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika mkutano huu nimekuja kumwakilisha Katibu Mkuu Kiongozi ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huu, lakini kama mnavyofahamu kipindi hiki kumekuwa na majukumu mengi, yeye kampendeza niagize mimi kuja kumwakilisha kwenye mkutano huu. Kama alivyosema Dr. Zelia kwamba umelenga katika kuboresha utendaji kazi wa taasisi ya ukaguzi wa ndani. Kwetu sisi katika public service, ukaguzi wa ndani ni taasisi muhimu sana kwa sababu ndiyo inayotengeneza uwajibikaji wa kitaasisi. Mambo ya good governance, transparency, vyote vinapatikana kupitia kwenye taasisi ya ukaguzi wa ndani. Ripoti za CAG kila mwaka zinatoka na zikitoka tunaziona sisi wote mpaka kwenye media. Kwa hiyo sina sababu ya kuzitaja hapa, tunazijua, lakini kila taasisi ina changamoto tofauti tofauti ambazo zinakuwa zimebainishwa na CAG. Lakini tunachosema ni nini? Kwamba wakaguzi wa ndani ni idara muhimu sana katika wizara zetu na taasisi katika kuhakikisha kwamba utawala bora unafuatwa. Kwa hiyo uwepo wao katika kikao hiki ninaamini kwamba na semina watakuwa wameipata kupitia kwa wawezeshaji mbalimbali ambao wengine walikuwa wakaguzi CAG mstaafu alikuwepo, yupo, atakuwepo na atatoa mada nyingi. Kwa hiyo yani mtu alikuwa anatukagua anakuja kutuambia mapungufu yetu yako wapi. Kwa hiyo naamini kabisa mkutano huu utakuja kuboresha. Kwenye wizara na taasisi kuna kamati za ukaguzi ambazo zingine zinatengenezwa kutokana na management zao wenyewe. Sasa ni vizuri zile kamati zikatengenezwa kwa watu wenye sifa na wenye uadilifu.
Ili kuweza kuonyesha ndani kabla ya jambo halijatoka kwamba wapi kuna mapungufu.
Mkutano huu wa leo ambao tumeuanza asubuhi hii, tunakuwa tunaangalia mada ambayo kubwa sana kwetu ni kuhusiana na uongozi wa makampuni, kwa sababu hawa ni maboard member ambao ndio wanaongoza haya makampuni, wanahakikisha kwamba yameset strategy, wanahakikisha kwamba kuna uongozi bora, wanahakikisha kwamba hawa viongozi ama watu ambao wamepewa hizi taasisi pia wanafuata maadili katika kuongoza mashirika yao, wanafuata kuongoza mashirika katika vigezo vinavyohitajika vya corporate governance, kuwe na uwazi, kuwe na matumizi bora ya rasilimali na mali za serikali. Kwa hiyo mkutano huu ni kuwakutanisha, kuangalia je, katika hawa watu ambao wanaongoza haya makampuni ama board members, ni vitu gani ambavyo wanavifesi, ni vitu gani ambavyo viko duniani sasa hivi kwenye uongozi wa mashirika, lakini pia wao responsibility yao, tunataka kuendelea kukumbushana wajibu wao ni nini. Tumewakutanisha hawa ili pia waelewe kwamba wao wajibu wao ni nini, ni jinsi gani wanaweza kuwasaidia hawa internal auditor ambao wapo chini yao, ambao wao kazi ya internal auditor ni kuwasaidia board member katika kufanya majukumu yao. Sasa jinsi gani wanaweza kuwatumia hawa internal auditor kuhakikisha kwamba wao wanaweza kutekeleza majukumu yao, kwa sababu ukikumbuka kwamba hawa board member wanakuja mara 4 kwa mwaka kwenye organization. Ni watu ambao watakuja kwa ajili ya meeting, watadiscuss, watapewa strategy, wataangalia maisha yanaendeleaje pale, lakini hawapo muda wote. Kwa hiyo kuna internal auditors ambao wao kila siku wanaendelea kuangalia zile organization. Sasa ni jinsi gani wanaweza kuwatumia hawa internal auditors na kuweza kuwa support katika kudeliver, tunasema mandate yao, yani zile responsibility zao. Tija ya kwanza ni ile elimu, kwa sababu kwa hii ni mwaka wa 12 tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na governance. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, na tunaona kwamba mashirika mengi kuna mabadiliko mengi tunayaona kwamba hata mashirika jinsi gani governance zinafanyika. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo, lakini pia tija nyingine hata kuelewa kwamba duniani ni vitu gani vinaendelea kwenye uongozi, kwa sababu naelewa kuna mambo ya mazingira, kuna sheria mpya ambazo zinakuja kwenye mambo ya uongozi. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinakuwa ni tija, inasaidia kwamba wanapoifanya kazi yao wanaweza kunani. Lakini pia sisi kama nilivyosema ni internal auditor, tija pia ni kwa sisi kama internal auditor, kama taasisi ya internal audit, kwamba na bodi waelewe jinsi gani wanaweza kutusupport katika kuweza kufanya kazi zetu na kuwasaidia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.